Kwamba yeye sasa, wanasema kwa lugha ya Kimombo, he is ripe. Unadhani yeye sasa amefikisha ule uzito wa kuwa rais wa Kenya na kupigania kiti hicho mwaka 2027?
Manufaa.
Mm.
Katika shamba, ukienda katika shamba na nina maembe katika, mimi na mama tumepanda maembe.
Mm.
Embe alisemi nimeiva. Mtu ndio anaangalia embe yake anasema imeiva. Kwa hivyo hata wewe ukiwa ni kiongozi wa Kenya, ikiona kwa kweli wanafaa, unafaa na mahali tumefika sasa, viongozi tunahitaji kiongozi kwa atakuwa ni mkweli, kiongozi atakuwa anapenda watu, kiongozi atakuwa gandamizi, kiongozi atafanya Kenya iwe tofauti kama viongozi wengine, hata wakiwa ni wajeshi huku West Africa wanaanza kufanya mambo ya kushangaza, mambo ya kuendeleza watu wao.
Mm.
Kwa hivyo nafikiri rais yule atakuja Kenya, na nafikiri pia Ruto atafanya juu chini kupata urais tena. Kwa hivyo wale wengine wanajipanga pia, lazima wajipange vilivyo, lakini kwanza ni ueleze wa Kenya wewe utafanya nini tofauti na jinsi kutoka wakati wa KANU ile ilikugandamiza, wakati kutoka mpaka wa sasa. Useme ni nini kile utafanya kiko na tofauti, kile kitasaidia watu, alafu watu wenyewe waamue sasa huyu anafaa, ameiva. Sasa utakuwa umeiva.